Napenda kutoa neno la shukrani kwa mkurugenzi wetu wa katekesi pamoja na msaidizi wake kwa kunipa nafasi ya kutoa kipindi kwenu, somo la utangulizi, na nilipewa uhuru niongelee kitu gani. Nikaona ni vizuri niwaalike kwenye tafakari ya kitu cha kawaida. Lakini kabla sijataja mada yenyewe, naomba kuuliza kwanza swali. Ambao tuko humu ndani na wana simu ya kitochi. Simu ya kitochi sio lazima uwe na tochi, lakini sio ile ambayo ni ya touch, sio ambayo sio touch. Kiswaswadu, Usione aibu. Wanyoshe tu mikono nipate picha. Viswaswadu. Haya, shusheni. Haya, wenye simu za touch. Unaweza kuwa na kiswaswadu na touch pia. Sasa wenye touch ni wachache kuliko kiswaswadu. Waonyeshe vibaya. Zaidi ya nusu wana viswaswadu, robo ndio wana touch. Wenye laptop nyumbani, hata kama yuko hapa, ya kwako sio ya moja, mbili, tatu, wameisha, labda wawili watano. Wenye iPad kama hiyo tunajua hiyo. Hiyo ni nyanyua juu, inaitwa iPad. Tunapima viwango vya maendeleo kwamba hela mnazo na uhakika mnazo, ila maendeleo ndio yanayosema hiki nunua, hiki usinunue. Ndugu zangu, katika hija yenu nimependa niwaalike kwenye tafakari juu ya mitandao ya kijamii katika uchungaji. Mitandao ya kijamii katika uchungaji. Tafakari juu ya mitandao ya kijamii katika uchungaji. Kuna maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano. Kuna maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano. Na sasa zinaitwa ni zama za kidijitali. Tunaambiwa tuko kwenye zama za kidijitali. Tulikuwa tunaongelea zama za viwanda, lakini jamii sasa hivi inaongelea zama za kidijitali. Maendeleo hayo hayakosi changamoto zake. Sisi kama kanisa tunajiuliza tuishi vipi katika zama hizi. Hatuna swali la kusema tutumie au tusitumie mitandao ya kijamii. Hilo limepitwa na wakati. Swala ni kwamba tuishi vipi katika nyakati hizi. Tunajiuliza hivyo kwa sababu tunajua wito wetu ni kuishi kama ndugu, kama jirani, na chochote kinachoweza kututenganisha lazima kituletee mashaka. Maendeleo ya teknolojia yametengeneza aina mpya ya mahusiano kati ya watu, na hivi tuna maswali mengi namna ya kuishi katika nyakati hizi. Kwa hiyo katika mada yangu nawaalika Kwa sababu mengine huwa tunaona kama hayatuhusu sana, lakini